Kama tulivyosema hapo awali, pia tuko na wanahabari wetu katika maeneo mbalimbali. Kwa hivi sasa tunataka kukupeleka Pwani, tuungane naye Kevin Mutai. Utakumbuka kwamba swala la ardhi limekuwa donda sugu humu nchini.
Na katika eneo la Pwani, nakumbuka hili ni suala ambalo lipo katika sura ya 5 ya katiba ya nchi. Kevin Mutai, wananchi wa Pwani wanasemaje miaka 10 baadaye? Je, wameweza kunufaika na sura ya 5 ya katiba ya taifa kuhusiana na umiliki wa ardhi?
Naam, kwa hakika Salim Swaleh, ni mwongo mmoja tangu maadhimisho ya kuhusu katiba iliyoko kwa sasa, lakini bado wenyeji wa eneo hili la Pwani, kaunti zote sita, bado wanakumbana na changamoto hususan kuhusu haki zao za kuweza kumiliki ardhi. Kila mara baadhi yao wanashuhudia ama wanapitia dhiki punde wanapoondolewa kwa kufurushwa majumbani mwao. Hii ni kutokana na tukio ambalo kila mara wanasema mabwenyenye wanashirikiana na baadhi ya watu wafanyabiashara, viongozi hususan hata baadhi ya maafisa katika idara ya inayohusika na idara ya ardhi humo nchini, wakisema kwamba wote hao kuna baadhi yao tu ambao wachache wanashirikiana ili kuweza kuwakosesha usingizi kwa kunyakua ardhi zao. Lakini kwa haraka na upesi niko hapa na mwanaharakati ambaye kila mara anaonekana akiweza kutetea haki za kibinadamu ambaye ni kutoka shirika la Haki Afrika, Hussein Khalid. Hussein Khalid, mwongo mmoja baada ya kuweza kuzindua katiba iliyoko kwa sasa, na bado kuna tatizo la ardhi ambalo linaonekana kuwa donda sugu na kuathiri wakazi wengi hususan hapa Pwani. Shida bado iko wapi hasa?
Asante sana Kevin, na ni swali muhimu ile ambalo tunalizungumzia, na ni kweli kwamba sasa ni mwongo mmoja umepita tangu Kenya kupitisha katiba mpya ambayo ilikuwa na sura ya 5 inayozungumzia masala ya ardhi na mazingira. Lakini la kusikitisha ni kwamba hadi hivi sasa tunaona kwamba hasa katika maeneo ya hapa Pwani hali imezidi kuendelea kuwa ile ile, tofauti imekuwa kidogo sana. Nafikiri katika sura ya 5 ya ardhi na mazingira, jambo ambalo tumeweza kupata labda ni tume tu ya ardhi ya kitaifa ambayo iliweza kuwekwa pale, lakini tumeona miaka nenda miaka rudi, swala hili la haki za kihistoria la ardhi kwa wapwani limeendelea kuwa donda sugu kama unavyosema, na hatua zilizochukuliwa ni hatua chache peke yake. Na tukiangalia kiundani, Kevin, tutapata kuona jambo ambalo linaturudisha sisi nyuma kabisa katika masala ya ardhi ni swala la ufisadi. Ufisadi umekithiri katika wizara ya ardhi, ufisadi umekithiri katika tume ya ardhi, na vile vile katika nyanja hasa huku Pwani tumeshindwa kutoa ule ufisadi. Ndio kwa maana wananchi kila kukicha wanazidi kupata tabu na haki zao za ardhi kukiukwa.
Hivi majuzi tuliweza kuona baadhi ya viongozi wa kitaifa na hata hapa Pwani wakikutana na wenyeji walipokuwa katika kampeni zao za kupigia debe mchakato wa BBI, na baadhi ya masuala muhimu ambayo wakazi wameweza kupendekeza pale ndani ni suala la ardhi liweze kupewa kipaumbele ili kuweza kuleta umoja na hata kuhakikisha kwamba wapwani wameweza kupata haki zao.
Kweli. Naam.
Lakini bado kuna tatizo, unapata baadhi ya wenyeji wanasema kwamba utekelezaji wa katiba ndio bado changamoto. Shida iko wapi hasa?
Utapata kuona kwamba hasa kwa wanasiasa wao hupendelea hili swala la ardhi bado liendelee kuwepo, kwa sababu wanalitumia kila baada ya miaka 5 kuwahadaa wananchi ili kuweza kuwapigia kura. Kila wakati wa kura ukifika, kiongozi anasimama anasema nitaleta mabadiliko, nitahakikisha ardhi imeweza kupatikana, haki za wapwani zitaweza kuletwa, lakini unaona kila kukicha hizi ahadi zinakuwa ahadi finyu ambazo hazina mwelekeo wowote. Kwa hivyo tutapata kuona pia wanasiasa wanachangia pakubwa katika ile hali ilivyo hasa katika maeneo ya hapa Pwani.
Shukran sana mtazamaji. Huyu amekuwa mkurugenzi katika shirika la Haki Afrika ambaye anasimamia ama anapigania haki za kibinadamu. Na kumbuka kwamba suala hili bado ni nyeti na wakazi wa eneo hili wanawarai viongozi kuweza kuingilia kati na kuweza kuhakikisha kwamba dhulma hizi zinazohusika na umiliki wa ardhi ukanda wa Pwani umeweza kutatuliwa. Na mtazamaji, kabla niondoke, kuna taarifa ambayo niliweza kuandaa hapo mapema na hii hapa isitazame.
Jamii tofauti kutoka pwani ya Kenya zimekuwa zikikabiliwa na dhulma za kihistoria kuhusu umiliki wa ardhi. Maelfu ya wakazi wamesalia maskwota katika mashamba wanayoamini ni yao na hata mababu zao walizikwa katika maeneo hayo.
Historical injustices
Swala la ardhi ni donda sugu katika pwani ya Kenya, huku ikiwa miongoni mwa maswala makuu yaliyowasilishwa na wakazi kwa jopo la BBI.
Ni imani yao kwamba kupitia BBI Watapata mashamba yao. Hiyo ni la kwanza. Sababu ya pili ni kwamba kupitia BBI mpwani, uchumi wa pwani utaimarika na mpwani ataanza kupiga teke ufukara.
Kwa mujibu wa ripoti ya Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano TJRC mwaka 2008, mabwenyenye walioishi katika maeneo haya miaka ya awali walinyakua ardhi za wakazi na kuacha wenyeji wakiishi kama maskota. Zilizoathirika zaidi ni jamii za Mijikenda, Pokomo na Taita.
Hatuna raha, hatulali, inabidi tunakesha vibandani tukingojea matingatinga yaje yatuvuruge. Wamezoea kutuchezea, wanavunja biashara zetu, sisi wenyewe ni wanyonge, inabidi uchukue mikopo. Sasa tumechoka kunyanyaswa.
Hadi sasa baadhi ya wakazi wanaendelea kuhangaika kutokana na unyakuzi wa ardhi pwani, huku wakifurushwa kwa mashamba yao. Inadaiwa baadhi ya viongozi, haswa maafisa wakuu serikalini katika idara ya ardhi, wanashirikiana na mabwenyenye ili kunyakua ardhi. Wanadai ni wakazi wachache mno walionufaika na mpango wa serikali kutoa hati miliki kwa maskota. Wanashikilia kuwa sheria zinazowalinda wenyeji katika masuala ya ardhi hazijakuwa zikitekelezwa. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.